Fanya nini?
Kwenye maisha kuna starehe hizi. Moja pesa, moja kitu hiki ninachokifanya.
Hicho ni nini?
Ulize hiki ni nini? Hiyo picha. Ah.
Nifundishe basi.
Mbona nikufanye mimi? Nisije.
Nasikia raha sana.
Ah ah, we tulia. Hii biashara. Hatukulipie.
Nilipie?
Yes.
Jamani, mimi naitaka bwana.
Wewe. Hatukulipie. Wewe nengeneka hapo na sio jiwazi hapo, nishakwambia inabidi ulipie. Wewe. Wewe. Wazingua. Wewe. Oya. Wewe. Oya. Oya. Wewe. Oya.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili Lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani, nimeachwa na harufu.
Habari za huko?
Habari za huko kwa upande mwingine ni salama, lakini pia sio salama.
Kwa nini?
Beli amekataa kurudi chuo, ila dada zake wenyewe wapo tayari.
Kwa sababu gani?
Anatumia kigezo cha yeye kufiwa, ndio maana hataki. Nimetumia njia kubwa ya kumshawishi, lakini amekataa kabisa kurejea chuo.
Hiyo haina shida, kwa sababu unajua namna gani ya kudili na watu kama wenye matatizo hayo. Niachie mimi. Sawa. Nachotaka uhakikishe tu kwamba kila kitu kimeenda sawa. Kama kuna lolote utanijulisha.
Basi jitahidi, watoto wangu waendapo wakirejea chuo, hakikisha unawafunza vyema.
Ondoa shaka katika hilo.
Kwaje vipi kaka?
Da, unajua mwanangu, mazingira ya mzee kwa kutoka saizi mapema yanakuwa jao, si unajua lazima sikilizie kwanza.
Okay. Pole sana.
Shukrani. Vipi uraiani huko?
Raia ni shega tu kule, watu wanakuulizia nini? Hakuoni. Sasa akaniambia da, ukiingia kwa mshikaji wako kule mpe hai bwana. Sema nikiingia atawasilisha.
Benlee unaitwa na dada.
Sasa huyu mdogo wangu, ngoja nimsikizie sister hapo one time najua.
Ah, okay.
Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa.
Kuna tetesi nazisikia zinaendelea hapa chuoni.
Tetesi gani madam?
Mnaendesha biashara za uhuni. Kuna wewe, Gridi na huyu Benlee. Vijana kama 7 hivi.
Madam, hizo taarifa mpata wapi?
Wewe usitaki kujua nimepata wapi hizi taarifa. Na hayo matatu yako vipi? Si tushakwambia uyafute?
Madam, kuhusu hizo tatu nitazifuta tu. Kwa sasa hivi mimi sina pesa, ila nikipata pesa nitazifuta. Kwa sijali kuhusu hilo.
Fanya uyafute, hatuyataki hapa chuoni.
Nimekuelewa madam. Madam, sorry.
Nini?
Madam, kuna swali nataka nikuulize. Hivi madam, hujaolewa kweli?
Sijaolewa kwa nini?
Siku ukijisikia kupata burudani, naomba nitafute madam.
Machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini
Halo.
Halo.
Naongea na nani?
Najua unifahamu, lakini mimi ni mdai wa babako,
Mdai? Mi sifahamu chochote na hajawahi kusema kama kuna mtu alimkopa pesa.
lakini ninamdai shilingi milioni 50.
Milioni 50?
Ndio pesa ambayo inahitajika kulipwa mpaka sasa.
Hapana. Mi siwezi kulipa kwa kweli, kwa sababu hamna nachokifahamu. Na kwako pia. Milioni 50? Mbona pesa nyingi?
Vipi?
Fresh.
Mzigo umeisha wewe?
Mzigo umeisha uko poa.
Cha kuzingatia akaunti yangu ya namba ni ile ile.
Haina shida.
Sibadilishi.
Poa.
Subiri. Shika. Nimekuambia cha kuzingatia akaunti yangu ni ile ile.
Haina shida.
You can go.
Vipi tena, mbona ikaika asubuhi asubuhi yote?
Namwandalia chai kaka Benlee.
Mbona kaka?
Kwani kuna shida gani mimi nikimwandalia chai?
Hamna tatizo. Tatizo lipo kumwandalia Benlee chai.
Si kakaako huyo jamani.
Yaani hii nyumba ukilala Benlee, ukiamka ukipita huko Benlee, jamani, he? Amchoki?
Lakini mdogo wangu, si nimeshakupa chai wewe? Au kuna shida gani?
Ah, na mwenyewe ndio huyo anakuja. Kaja kuangalia.
Umeamkaje?
Salama za asubuhi.
Salama.
Nilikuwa nakuandalia chai hapa, si umeona nimechelewa ndio maana umefuata.
Sawa, lakini nafikiri nitainywa baadaye maana natoka kidogo. Bye, baadaye.
Haya, baadaye.
Bye.
Yaani wewe unamwangalia mtu mpaka ameacha kunywa chai.
Hivi mtu kweli aache kunywa chai kwa sababu ya mtu? Atakuwa ana njaa, kashiba yule.
Una roho mbaya sana mdogo wangu. Haya. Ulichokuwa nakitaka umeshakipata. Chai hapa. Si ulisi akinywa yeye atafaidi. Haya, kunywa. Ndio maana unenepi muone.
Sina jamani, mwili wote. Kichai kitamu hicho. Sema sasa hujaniachia nini vitafunio? Mtu anamhangaikia mtu mwenyewe hana hata
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na
Ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Karibu boss, kama mwanzo nilivyokuambia huduma zetu ni nafuu kwa kila mtu. Pia vijana wetu wamenyooka, watakupa huduma ambayo hujawahi kuipata sehemu yoyote. Ngoja nikuonyeshe sample ili uweze kuchagua mwenyewe. Okay, vijana wenyewe ni hawa. Kijana wa kwanza huyo ana rangi ya kawaida kwamba sio mweupe sana, sio mweusi sana kama ma Black America. Lakini kijana wa pili ni mrefu, sio mrefu sana. Kwa wewe ulivyo hivi boss, mnaendana. Huyu anayefuata watatu mfupi, lakini ukimwangalia bosi ana kamvuto fulani hivi, si unamuona mwenyewe? Huyu mwingine ana uchebe. Najua unapenda ukiwa naye faragha, kumshikashika ndevu nini inaleta kidogo viudambudambu.
Hapo hapo kabla hujamaliza. Namtaka huyo mara kwanza.
Okay, yule wa kwanza kwa leo bosi utanisamehe kwa sababu ameenda kuhudumia sehemu nyingine.
Sasa utanisaidiaje hapo? Mi naweza nikaadi hata twice ya hela.
Sawa, kwa kuwa ni bosi wetu na tajiri wetu na tuweka mjini, siwezi kukataa fursa nikupeleke kwa bosi, anaweza kukusaidia kwa undani zaidi.
Karibu mama. I hope to enjoy.
Sawa. Naweza kuangalia.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya violin ndiyo rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika. Kwa sauti zaidi. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa kwa sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona, nitapona. Najiuza si kwa raha, najiuza ni kwa sababu dunia hainisikii. Najiuza ndobi mwisho wa sauti. Hali ya kimya, sauti laini ya background, kama kilio cha ndani.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini Hawajui maumivu yangu.